Majina naitwa Merito Boniface Ukongoji, ni wakili wa serikali. Ninafanya kazi katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Tabora, ambapo hivi sasa tuko kwenye wiki ya sheria, na katika wiki hii ya sheria tunaongozwa na kauli mbiu dhana ya haki na wajibu wa wadau wa mahakama katika kutoa haki. Katika dhana hii ambayo kimsingi imeelezwa nini wajibu wa wadau wa haki jinai katika utoaji haki mahakamani. Sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tuna wajibu namba moja katika kuhakikisha kwamba haki jinai inapatikana dhidi ya mtuhumiwa kabla na wakati anapokuwa amefikishwa mahakamani. Sasa tuko kwenye wiki ya sheria. Katika wiki hii ya sheria, sisi kama wadau wa mahakama tuna wajibu wa kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na hii dhana ambayo kimsingi imeelezwa. Umuhimu wa dhana ya haki. Umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Hiyo ni kauli mbiu ya wiki ya sheria ya mwaka huu 2024, ambapo kilele chake ni tarehe 1 ya mwezi wa pili 2024, ambapo kwa hapa Tabora maadhimisho haya yatafanyika katika viwanja vya mahakama hapa Tabora. Sawa, nini sasa wiki ya sheria ni nini? Wiki ya sheria wenzetu wa mahakama walianzisha hii makusudi, lengo ilikuwa ni kutoa elimu kwa wananchi. Kutoa elimu kwa wananchi, tunashirikiana sisi kwa maana mahakama wenyewe pamoja na sisi wadau wa mahakama kwa pamoja katika kutoa elimu kwa wananchi, elimu kuhusiana na mada husika, kama nilivyoitambulisha hapo mada awali kwamba sisi wadau wa mahakama pamoja na mahakama tuna wajibu wa kutoa elimu kwa wananchi. Kuwafikia wananchi imekuwa ni ngumu, lakini sasa mahakama ikaamua kutenga hii wiki ya sheria ili angalau basi tuweze kuwafikia huku na tuweze kutoa elimu kwa uchache, na ndicho ambacho kinachoendelea mpaka hivi sasa. Na mabanda yetu ya utoaji wa elimu kwa sasa yapo pale viwanja vya Chipukizi hapa Tabora. Lakini pia kabla ya kuanza pale Chipukizi, kwa sababu pale Chipukizi tulikuwa tumeanza wiki moja kabla, kwa maana tarehe 24 ya mwezi wa kwanza 2024, lakini kabla ya hapo tulianza kutoa elimu makanisani, vyombo vya habari, misikitini na mashuleni, vyuoni na kwenye maeneo mbalimbali ya wananchi. Tumejitahidi kulifanya hilo kwa ushirikiano na wenzetu wa mahakama pamoja na wadau wengine wa haki jinai. Katika mazingira ya lengo la kutoa elimu hii ni kuwawezesha wananchi angalau kufahamu muundo wa kimahakama, namna gani ya upatikanaji wa haki, namna gani ya uendeshaji wa mashauri mbalimbali, haki zao ambazo kimsingi wanapaswa kuzifahamu. Basi tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali kwenye makundi hayo ambayo kimsingi nimeyataja. Tukirudi sasa upande wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka NPS, una wajibu namba moja katika kusimamia, wajibu namba moja katika kusimamia uendeshaji wa mashtaka yote ya jinai nchini. Mashtaka yote ya jinai yanasimamiwa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka chini ya Mkurugenzi wa Mashtaka nchini DPP, ndiye mwenye mamlaka ya kuendesha mashauri yote ya jinai hapa nchini. Na kwa nini sisi sasa wajibu huo umetoka wapi? Kwa mujibu wa katiba, mamlaka hayo tumepewa na katiba, ambapo mkurugenzi wa mashtaka nchini anakuwa na mamlaka ya kuendesha mashauri yote ya jinai yako chini yake. Lakini pia sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai na sheria mbalimbali pia zinatuongoza na zinatupa mamlaka hayo ya kufanya hivyo. Lakini pia nimesema kwamba ni kusimamia uendeshaji wa mashtaka Yote ya jinai nchini, kwamba tunasimamia, kwa sababu pia kuna vyombo vingine vinahusika na uchunguzi kama vile polisi, TAKUKURU, watu wa TAWA, TFS. Sasa sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tuna ratibu pia usimamizi wa upelelezi katika taasisi za kichunguzi, taasisi ambazo zinafanya uchunguzi ambapo makosa ya jinai huwa yanakuwa yanaripotiwa huko. Sasa makosa ya jinai yanaporipotiwa huko, sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tuna wajibu pia wa kusimamia na kuratibu zoezi hilo. Lakini basi zoezi hilo likishakamilika, sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunapokea jarada husika na kuona kama lina ushahidi wa kutosha. Basi kama lina ushahidi wa kutosha, tunaandaa mashtaka na kumpeleka mshtakiwa mahakamani kwa ajili ya kuendelea na shtaka au shauri husika. Tunasema kwamba haki, dhana ya namba moja ni haki. Haki inaanzia wapi? Haki jinai. Haki jinai inaanzia mtu anapokamatwa. Mtu anapokamatwa kwa mujibu wa sheria, askari polisi, TAKUKURU, maafisa TAKUKURU, maafisa wa polisi, maafisa wa wanyamapori kwa maana TAWA, TFS, wanapofanya ukamataji wanatakiwa kuzingatia misingi ya sheria. Sasa moja ya jambo ambalo kimsingi tunatoa elimu kwa jamii kwamba ni wakati gani sasa mtu haki yake inaanza kuingiliwa, kwamba mtu anapokamatwa na vyombo hivi ambavyo vimepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria, sasa haki yake pale ya msingi inakuwa imeanza kuingiliwa. Lakini pia yule mtu anayekamata kwa mujibu wa sheria anatakiwa azingatie taratibu, kanuni na sheria ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria ili aweze kukamata ipasavyo. Sasa haki inaanzia pale unapomkamata mtu, umemnyima uhuru wake. Sasa taratibu ambazo kimsingi sisi pia tunasimamia kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha kwa wenzetu, tunashirikiana na wenzetu wa vyombo uchunguzi kwamba wanapofanya ukamataji basi wazingatie taratibu na sheria, na panapotokea na ukiukwaji wa haki za ukamataji kwa namna yote ile kama msingi unaposema, basi tunawaelewesha kwamba bwana, hapa hampaswi kwenda hivi, taratibu zizingatiwe. Lakini pia tukiona kwamba sasa kuna ukiukwaji mkubwa sana ambao pia umefanywa makusudi, basi taratibu zipo kwa mujibu wa sheria za kuweza dhidi ya yule mtu ambaye kimsingi amefanya kinyume na sheria katika ukamataji kwa namna yoyote ile, basi sheria pia haiwezi kumlinda kama imefanya jambo lile katika misingi ambayo si sawa. Sisi tunaratibu yote hayo kwamba tunahakikisha kwamba kila kitu kiende sawa, kwamba mtu anapokamatwa haki yake namba moja pia huyu askari polisi au mtu wa TAKUKURU kama afisa wa TAKUKURU, afisa wa wanyamapori, wana mamlaka kukamata. Lakini pia wanapokamata sasa wanapaswa kujitambulisha mbele ya yule mtuhumiwa ambaye kimsingi anatuhumiwa. Wanapojitambulisha basi yule mtu anajua kwamba sasa niko chini ya ulinzi na aliyeniweka chini ya ulinzi ni mtu sahihi. Lakini ili ajue mtu sahihi pia, unapokuwa na kitambulisho, yule afisa akiwa na kitambulisho inakuwa ni njema zaidi, kwa sababu inampa uhakika yule mtuhumiwa kwamba sasa ninakamatwa na mtu sahihi na si vinginevyo, kwa sababu hivi sasa kunakuwa na makundi mengi mengi ambayo kimsingi tunaita makanjanja. Hao wanaweza wakafanya hicho kitu, lakini si maafisa wa polisi wala si maafisa wa TAKUKURU na wala pengine si maafisa wa wanyamapori. Kwa hiyo wanaweza kufanya ubabaishaji, lakini unapokuwa na kitambulisho stahiki, basi kinampa haki yule mtu kujua kwamba sasa nimekamatwa na mtu sahihi. Sasa baada ya hapo yule mtu anakuwa anafikishwa kwenye vyombo stahiki kama ni polisi, TAKUKURU au maeneo mengine, basi taratibu zingine zinaendelea. Sasa wakati yuko pale, na sisi kama ofisa mashtaka tunaratibu namna gani ya kuweza kuchukua maelezo, namna gani ya kuweza kufanya vile vitu ambavyo kimsingi vinatakikana kwa mujibu wa sheria vifanyike wakati mtuhumiwa yuko chini ya ulinzi wa vyombo chunguzi. Lakini si hivyo tu, wenzetu pia wana mamlaka ya kuendelea na kufanya hilo jambo kwa mujibu wa sheria, lakini wakishakamilisha basi wanaleta jarada kwenye ofisi hii ya Taifa Mashtaka. Wakileta jarada basi na sisi kama ofisi ya Taifa Mashtaka, mawakili wa serikali, tunalisoma lile jarada. Tukishalisoma lile jarada, kama kuna mapungufu yoyote basi tunayaandika na kuwarudishia wakamilishe vile vitu ambavyo wanastahili kuvifanya, na tunarudisha pale endapo tukiona kwamba sasa tukilipeleka jarada mahakamani Kama lilivyo, basi hatuwezi kufanikiwa kesi mahakamani. Tunapoona kuna mapungufu yoyote ya kiupelelezi na yanatokana na sheria, basi tunaelekeza wenzetu wa vyombo chunguzi, na tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri, tumekuwa tukiendesha kesi vizuri, tumekuwa tukishirikiana vizuri sana na vyombo vyote, polisi, TAKUKURU, wenzetu wa TAWA, uhamiaji, TFS na wengine, kwa maana watu wote ambao kimsingi wamepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria ya kuchunguza, tumekuwa tukishirikiana nao vizuri, tuko nao bega kwa bega, na tumekuwa tukishauriana mambo mengi sana ya kiutendaji. Sasa sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tukiona kwamba kuna kesi ya msingi na ni aina gani ya kesi, basi tunaandaa mashtaka dhidi ya mtuhumiwa na tunakwenda kuisajili kesi mahakamani, mtuhumiwa anafikishwa mahakamani, anasomewa. Kwa hiyo haki sasa, haki jinai inaanzia tangu mtu anapokamatwa, uchunguzi unapoendelea, kwa sababu mtu anapokamatwa anakuwa na haki ya kupata dhamana, na wakati mwingine pia kuna baadhi ya makosa dhamana inazuilika kwa mujibu wa sheria, kifungu cha 148 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai. Makosa kama yale basi wenzetu polisi au vyombo chunguzi vingine vyote basi wanakuwa na wenyewe pia wanakuwa wanalindwa na hiyo sheria kwamba hawawezi kutoa dhamana kutokana na aina ya kosa ambalo kimsingi limefanyika. Kwa mfano kosa la mauaji, makosa ya uhaini, makosa makubwa makubwa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, hayo kimsingi hayana dhamana. Japo ni dhamana ni haki ya mshtakiwa au ya mtuhumiwa kwa mujibu wa sheria, lakini kuna aina ya makosa ambayo kimsingi mtu hatakiwi kupata dhamana. Sasa makosa kama yale pia tunatakiwa tuyachunguze kwa haraka, kwa sababu mtu yuko ndani. Sisi kama vyombo ambavyo vinasimamia haki jinai tunapaswa sasa kuratibu upelelezi uende kwa haraka ili kusudi yule mtu haki yake iweze kutimilika mahakamani. Chombo rasmi kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, ni mahakama ndio inayotoa haki. Sisi tunapoianzisha kesi ya jinai mahakamani tunahakikisha kwamba haki inapatikana. Haki ya mtuhumiwa ni pamoja na kuachiwa huru, pia ni haki yake, lakini pia kutiwa hatiani na mahakama baada ya ushahidi kuonekana kwamba ushahidi upo umekidhi matakwa ya sheria, pia nayo ni haki. Kwa hiyo haki, tunapozungumzia haki ni pamoja na kutiwa hatiani na pamoja na kuachiwa huru. Kama endapo mahakama itaona ushahidi uliopo, jamhuri umepeleka ushahidi ambao ni hafifu, basi mtuhumiwa au mshtakiwa ataachiwa huru. Wadau wa mahakama, mahakama ni chombo, kwanza tuseme mahakama ni chombo ambacho kiko kwa mujibu wa sheria na kina jukumu la kutoa haki kwa namna zote. Sasa wadau wa mahakama ni nani? Wadau wa mahakama ni watu ambao wanaowafanya mahakama waendeshe mashtaka. Mfano, National Prosecution Service, kwa maana Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ni wadau wa mahakama kwa sababu mashauri yote ya jinai Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ndiyo inaanzisha mashauri hayo mahakamani. Sasa inapoanzisha mahakamani mashauri yote ya jinai kwenye hizi mahakama zetu za wilaya na kuendelea, sasa sisi ni wadau wa mahakama kwa sababu tunapeleka mashauri yetu mahakamani. Kwa hiyo mtu yeyote au chombo chochote kinachopeleka mashauri mahakamani, chenye mamlaka ya kupeleka mashauri mahakamani, au kinachofanya chombo kinachoweza kufanya jambo lolote ili mahakama iweze kuendesha jambo lile, mahakama iweze kuendesha jambo lile, tunasema huyo ni mdau wa mahakama. Kwa mfano mawakili wa kujitegemea pia ni wadau wa mahakama, kwa sababu wao pia wanafungua mashauri mahakamani, mashauri mbalimbali ya madai, mashauri ya ndoa na kadhalika, wanafungua mahakamani. Wao ni wadau wa mahakama kwa sababu bila wao wanaanzisha kesi mahakamani za madai. Ni mtu binafsi anaweza kaanzisha kesi ya madai, lakini pia mawakili, mtu akimchukua wakili anakwenda kuanzisha kesi mahakamani. Kwa hiyo wao pia ni wadau wa mahakama. Polisi ni wadau wa mahakama, TAKUKURU ni wadau wa mahakama, ofisi za TAWA, ofisi za TFS na uhamiaji, magereza, wote ni wadau wa mahakama kwa sababu mfano, labda nikupe mfano kwamba mahakama ikimfunga mtu au ikimpeleka mtu mahabusu, mahakama ndo magereza ndo wanampokea. Kwa hiyo magereza wanapompokea ni mdau wa mahakama pia, kwa sababu bila yeye sasa hata ile amri ya mahakama kwamba aende magereza, ataenda magereza ipi kama sio mdau? Kwa hiyo magereza ni mdau. Hivi vyombo vyote ambavyo vinasimamia haki za mtuhumiwa na mfungwa ni wadau wa mahakama namba moja. Wote kwa ujumla wake ni wadau wa mahakama namba moja, ambao kimsingi wanashughulika na wana muunganiko mkubwa na mahakama. Wana muunganiko mkubwa na mahakama kwa sababu bila wakati mwingine bila wao mahakama inakuwa haijatimilika vizuri. Kwa mfano sasa, bila sisi kupeleka mashauri ya jinai kwenye hizi mahakama za wilaya na kuendelea, kwa vile mahakama kuu na kuendelea. Sasa Kwenye masuala ya kesi za jinai, mahakama itasikiliza kesi kutoka wapi? Kwa hiyo sisi ni wadau namba moja pia kwa ujumla wake wa mahakama. Mwananchi pia ni mdau kwa sababu yeye anaruhusiwa kufungua kesi mahakamani. Yeye ni mdau pia kwa mujibu wa sheria, ana haki zote. Na ndio maana wanasema kwamba chochote kile ambacho kinachokuwa kinasababishwa na mtu au taasisi kule mahakamani, basi yule ni mdau wa mahakama. Mwananchi pia ni mdau wa mahakama, na vyombo ambavyo kimsingi nimevitaja pia nao ni wadau wa mahakama ambao kimsingi wanaifanya mahakama imove, mahakama ifanye kitu kutokana na hii taasisi imepeleka kitu mahakamani, au mtu binafsi kapeleka kitu mahakamani, au wakili wa kujitegemea kapeleka kitu mahakamani, au kwa namna moja au nyingine wana muunganiko na mahakama. Labda taasisi magereza anaweza asipeleke kitu mahakamani, lakini ni mdau pia namba moja wa mahakama, kwa sababu mahakama inapotoa amri yule mtu afungwe, mahakama magereza ndio inampokea. Anapoenda mahabusu kama hajapata dhamana au lile kosa ambalo kimsingi halidhaminiki, magereza inampokea na kumhifadhi mpaka tarehe ile ambayo kimsingi anatakiwa kurudi mahakamani. Kwa hiyo ni mdau pia katika mazingira hayo. Vyombo vyote kwa maana taasisi zote zinazosimamia haki jinai ambao tumesema ni wadau, wote tunashiriki kikamilifu kwa namna moja au nyingine kutoa elimu kwa wananchi. Mfano mzuri niseme wenzetu wa magereza tulikuwa nao pale na tuko nao pale kwenye mabanda ya pale Chipukizi, mabanda yetu ya hii wiki ya sheria. Na wenyewe pia wanatoa elimu mbalimbali kuhusiana na taratibu za mtu anapoingia gerezani. Pengine mtu yuko magereza kule, ndugu yake anataka kwenda kumwangalia ndugu yake. Sasa wengine hawajui, lakini kupitia fursa hii ya wiki ya sheria watu wanakwenda pale, wanakwenda kupata elimu kwamba sasa unapokuwa magereza haki yako ni nini. Mtu hajui kama hujafungwa au hujawahi kwenda mahabusu magereza, huwezi kujua haki za kule magereza. Kwa hiyo wanatoa zile elimu pale, tuko nao pamoja sambamba, wanatoa elimu. Wenzetu wa TAKUKURU nao tuko nao pale, wanatoa elimu namna gani ya kuepukana na rushwa, namna gani ya kuweza kutoa taarifa kama mtu anaomba rushwa, rushwa ni nini, wanatoa elimu, tuko nao pale. Wenzetu wa uhamiaji wanatoa elimu namna gani ya kupata passport, ni haki ya msingi. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo kimsingi tunazungumza, tunashirikiana kwa pamoja kama wadau wakuu wa mahakama kutoa elimu kwa wananchi. Tunawakaribisha wananchi waendelee kuhudhuria, ambapo kilele chake ni tarehe 1, ni siku ya Alhamis ya mwezi huu wa Februari, tarehe 1 ya mwezi Februari 2024 itakuwa ni kilele, ambapo kilele hicho kitafanyika katika viwanja vya Mahakama Kuu hapa mjini Tabora. Lakini wananchi waendelee kukaribia sana katika mabanda yetu pale Chipukizi, viwanja vya Chipukizi, viwanja vile nyuma ya kanisa Katoliki pale. Tunakaribisha waendelee kupata elimu pale na wasichoke kwa sababu elimu haina mwisho. Tunaamini wananchi wengi hawajui, wanaweza kuwa kwa namna moja au nyingine wanaonewa, hawajui haki jinai ni nini, lakini wana wajibu wa kujua, na sisi kama vyombo vya serikali tuna wajibu wa kutoa elimu kwa wananchi, na wao pia wana haki ya kupata elimu kutoka kwetu. Na ndio maana mahakama imetenga wiki nzima. Huko nyuma awali ilikuwa ni siku moja tu, ilikuwa ni siku moja tunaazimisha siku ya sheria duniani, ambapo sisi pia tulikuwa tunaifanya kitaifa Tanzania. Lakini sasa hivi mahakama ikaona hapana, siku moja haitoshi. Lengo ni nini? Lengo ni kumfanya mwananchi hawezi kujua vyote, lakini at least ajue jambo fulani litamsaidia katika maisha yake. Kwa hiyo sasa mahakama ikapanua kutoka siku moja mpaka wiki nzima. Na hii wiki sasa tunatembelea maeneo mbalimbali, tunawafuata makanisani, misikitini, vyuoni, mashuleni, na pia tunaweka mabanda pale. Mwenye nafasi anakuja anapata elimu na anajua nini maana ya haki jinai, kwamba na mazingira mengine yote, sio tu jinai. Tunapoadhimisha siku ya wiki ya sheria, kwa sababu tunakuwa na vyombo mbalimbali, tunakuwa na mawakili wa kujitegemea, tunakuwa na mahakimu wenyewe, tunakuwa na watumishi wa mahakama. Kwa hiyo wanatoa elimu ya ujumla wake, kesi za madai, kesi za nini. Lakini sisi kama ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunajikita zaidi kwenye makosa ya jinai, ambapo kwa mujibu wa sheria tumepewa mamlaka ya kuendesha shughuli hizi. Lakini pia niseme ndugu mwandishi kwamba tunaposema tunasimamia na kuratibu upelelezi, kwamba wenzetu vyombo chunguzi pia tunashirikiana nao katika hili, kwamba wanapochunguza kama kuna jambo ambalo linahitaji msaada wa kisheria, basi tunashirikiana nao ili kusudi pengine jambo ambalo linaweza likakosewa mahakamani huko mbele, basi tunataka lirekebishwe mapema, tunarekebishwa mapema ili kusudi likae kwa mujibu wa sheria na hatimaye tuweze kufanikiwa kesi mahakamani. Mwitikio wa wananchi kusema ukweli, wanajitahidi kufika.
japo sio kwa wingi mkubwa sana, lakini wanajitahidi kufika, na tumekuwa tukitoa elimu siku zote tangu tarehe 24 kwa maana ya pale viwanja vya Chipukizi. Lakini kama nilivyosema kwamba tunawafuata wengine hawana uwezo, labda wako wana mambo, wana shughuli za kufanya, basi tunaamini kwamba Jumapili au Ijumaa au Jumamosi watafika kwenye nyumba za ibada, tunawafuata huko huko. Lakini mwitikio ni mkubwa, wananchi wanaendelea kufika pale, na naendelea kutoa wito kwamba wananchi waendelee kufika katika mabanda hayo waweze kupata elimu. Kwa wale ambao hawajafikiwa makanisani, misikitini, shuleni au vyuoni, basi wafike pale tuweze kuwapa elimu. Tunatoa elimu mbalimbali, na kwa sababu ni vyombo vingi vya taasisi nyingi tuko pale, kwa hiyo mwananchi atakuwa anapata elimu katika mazingira yote kwa upana wake. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha. Mwitikio upo ni mkubwa, lakini tunaendelea kuwahamasisha wananchi waweze kufika kwa wingi zaidi ili tuweze kuwapa elimu japo ni kwa uchache kuhusiana na mazingira haya ambayo kimsingi kulingana na maudhui ya wiki ya sheria. Lakini ndugu mwandishi, pia tuna jukumu lingine sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika wiki hii hii ya sheria. Tuna jukumu la kusimamia na kuratibu shughuli za kiupelelezi kama nilivyosema, lakini pia tuna wajibu wa kutoa ushauri wa kisheria kwa mamlaka mbalimbali katika masuala ya jinai. Kama nilivyosema awali, sisi tuna jukumu namba moja la kushughulikia masuala ya kijinai. Kwa hiyo tunatoa ushauri wa kisheria katika taasisi ambazo kimsingi zinakamata, zinachunguza, basi tunatoa ushauri wa kisheria kwa namna moja au nyingine. Lakini pia ni kuendesha mashauri, kuendesha na kusimamia mashauri yote ya utaifishwaji wa mali zinazohusiana na uhalifu. Na kwa namna moja au nyingine, ndugu mwandishi, niseme kwamba tunapoendesha mashauri ya jinai, tunapoona mazalia ya uhalifu, kwamba mtu amefanya uhalifu lakini kutokana na uhalifu ule basi ameweza kujipatia kipato ambacho si halali, si rasmi, yale tunaita ni mazalia ya uhalifu. Sasa yale mazalia ya uhalifu tuna sisi kwa mujibu wa sheria tunataifisha yale mazalia ya uhalifu, kwa sababu hatutaki, sheria inazuia kwamba mtu anufaike kutokana na uhalifu aliofanya. Lakini pia ni kwa namna gani sasa tunahakikisha kwamba, yule mtu sasa ana yale mazalia ya uhalifu yanapatikana na yanataifishwa. Ni tunashirikiana na vyombo chunguzi. Vyombo chunguzi wenzetu wanajaribu kufuatilia kujua kwamba sasa huyu mtu anamiliki mali gani, na zile mali sasa ikionekana zimetokana na uhalifu, basi tunashirikiana na vyombo chunguzi, sisi tunafanya maombi mahakamani kwa ajili ya kuweza kutaifisha zile mali. Zile mali zinapotaifishwa basi zinarudi serikalini kwa namna moja au nyingine, kwamba huyu mtu hastahili kunufaika na uhalifu aliofanya, kwa sababu uhalifu haulipi na mtu hastahili kunufaika kutokana na uhalifu wa namna yoyote ile. Na katika misingi hiyo pia tunasema kwamba tunafanya shughuli ya utaifishaji mali ambazo kimsingi zimetokana na uhalifu. Zile mali ambazo mtu kapata kwa namna halali, basi ana haki ya kuzitumia, ana haki ya kuishi nazo kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa sababu naye pia ana haki ya kupata mali. Lakini zile mali zote ambazo zimetokana na uhalifu, mfano labda mtu mali zake zimetokana na, kama labda ni muuza madawa ya kulevya, anauza madawa ya kulevya. Sasa tunajaribu tunapochunguza na tukigundua kwamba hizi mali zimetokana na biashara hiyo, wakati huo alikuwa hajakamatwa, na tukishamkamata tukifuatilia, tunarudi nyuma nyuma, tunaangalia kwamba huyu mtu amenufaika, kwamba hii biashara labda ameanza mwaka 2010, lakini kuanzia 2010 mpaka 2024 hivi sasa amenufaika, amejenga nyumba labda kadhaa, amenunua magari kadhaa, na tukijiridhisha kwamba zile mali zimetokana na mazalia, zimetokana na uhalifu ule ambao kimsingi ameufanya, basi tunafanya maombi mahakamani kwa ajili ya kutaifisha hizo mali ambazo kimsingi tunaamini zimetokana na uhalifu. Lakini pia tunaratibu masuala yote yanayohusiana na uhamishwaji wa wahalifu kutoka ndani na nje ya taifa letu. Mtu anapofanya kosa nje ya nchi, kuna taratibu maalum, ndugu mwandishi, kwamba yule mtu kuna taratibu ambazo kimsingi tunazifuata ili yule mtuhumiwa ambaye kimsingi amekimbilia nje ya nchi anakamatwa na kurudishwa nchini kwa ajili ya kushtakiwa. Lakini pia kama kuna mtuhumiwa amefanya uhalifu nje ya nchi pia amekimbilia nchini kwetu, tuna taratibu za kimahusiano, mutual legal assistance, tunatumia sheria hiyo kwa ajili ya kuweza kubadilishana wahalifu na Kumrudisha mhalifu sehemu husika aliyofanya alitenda kosa na kuweza kushtakiwa. Kwa hiyo tunashirikiana mambo mengi. Yote hayo yanapatikana Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na wenzetu vyombo chunguzi katika kufanikisha jambo hili. Ni waombe kwamba mahakama ni chombo pekee, ni chombo kinachotenda haki, ni chombo kinachotoa haki kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mahakama inapaswa kuwa sehemu ya kimbilio. Anapoona kwamba amefanyiwa vitendo ambavyo ndivyo sivyo, anastahiki kwa mujibu wa sheria haki yake ya kwenda kulalamika, haki yake ya kwenda kufungua mashauri mahakamani ili haki iweze kutendeka, kwa sababu mahakama yetu tuna imani nayo sana, na mahakama inafanya kazi, inatenda haki kwa mujibu wa sheria, na mahakama siku zote imekuwa ikisimamia na kuratibu shughuli zote za utoaji wa haki. Kwa hiyo ninatoa wito kwa watu wote wenye mtazamo hasi na mahakama. Mahakama ni sehemu pekee ya kimbilio, na ndio maana wenzetu wa mahakama kwa pamoja wanajitahidi sana, kwa sababu kama mahakama isipoaminika, wananchi watakimbilia wapi katika taifa hili? Kwa hiyo mahakama ni chombo ambacho ni nyeti sana katika utoaji wa haki. Mahakama isipoaminika, kwamba mtu ikifika mahala sasa aseme hata nikienda mahakamani haki yangu haitopatikana. Sasa nini sasa kitatokea kwenye jamii huko? Hali inaweza kawa mbaya zaidi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo mahakama ni chombo ambacho kimesimama katika kutenda haki, na ni mahakama ni chombo ambacho kinatenda haki kwa mujibu wa sheria. Kama umetenda kosa basi utaadhibiwa, na kama hujatenda kosa mahakama itaona, utaachiliwa huru. Kwa hiyo niseme kwamba wale wote wenye mtazamo tofauti kuhusiana na mahakama, ni mahakama ni chombo ambacho ni chombo huru, hakiingiliwi na mtu yoyote. Shauri lako likishafunguliwa pale mahakamani, hakuna chombo kinachoweza kuingilia au taasisi kinachoingilia shauri lile, isipokuwa mlalamikaji husika anaweza akaamua kwa namna yoyote ile. Lakini swala likisikilizwa vizuri, basi mahakama inatoa haki kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mahakama ni chombo ambacho ni nyeti na kimesimama katika misingi hiyo tangu uhuru wa nchi hii, lakini pia kinaendelea kuzingatia maadili weledi katika utumishi wa umma, na wananchi wote wanakaribishwa kuja mahakamani kwenye masuala ya madai, lakini kama ni masuala ya kijinai wanaanzia polisi, lakini wenzetu pia wa polisi na wenyewe wamesimama vizuri katika kutenda haki na kusimamia masuala ya kijinai wakati wa ukamatwaji, upelelezi na mpaka shauri linafikishwa mahakamani. Wamekuwa wakisimama na sisi watu wa NPS kwa maana Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na tumekuwa tukishirikiana nao vizuri katika mazingira hayo na vyombo vingine vyote vya kichunguzi. Tunapokuwa katika wiki hii ya sheria, kama nilivyosema kwamba tuna wajibu wa kutoa elimu kwa wananchi, na wananchi pia wana haki ya kupata chochote kutoka kwetu sisi kama vyombo, taasisi hizi ambazo kimsingi zimewekwa kwa mujibu wa sheria katika kutoa haki. Ni waase wananchi na niwaombe wananchi waendelee kufika katika mabanda hayo, lakini pia wafike kwa wingi siku ya kilele, kwa maana viwanja vya mahakama, waweze kusikia. Kutakuwa na hotuba mbalimbali, kutakuwa na mambo mbalimbali yanazungumzwa hapo kuhusiana na hii kauli mbiu ya mwaka huu ya wiki ya sheria. Kwa hiyo tunawaalika sana pia, pamoja na kutembelea katika mabanda yetu ya hapo Chipukizi, lakini pia wafike kwenye kilele ambayo itakuwa ni tarehe 1 siku ya Alhamisi katika viwanja vya mahakama. Kwa hiyo tunawaalika sana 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 sana. Ndugu mwandishi, kumekuwa na maswali mengi sana kwamba wakati mwingine mtu anapofikishwa mahakamani hapati dhamana kwa wakati. Sheria inaongoza, sheria inatuongoza kwa mujibu wa sheria. Chochote kinachofanyika mahakamani kinafanyika kwa mujibu wa sheria. Kwamba mtu anapokidhi masharti ambayo yamewekwa kwa mujibu wa sheria na hakimu husika au kwa namna yoyote ile labda imewekwa na mtu mwingine ambaye mwenye wajibu wa kutoa haki, basi yale masharti yanapokuwa yametimilizwa, yamepatikana, kwa maana yametimizwa vizuri, basi yule mtu anapata dhamana haraka iwezekanavyo. Lakini pia kuna nyakati zingine mtu anasema amecheleweshwa kupata haki polisi, amekaa mwezi, amekaa wiki. Lakini pia inaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kwamba mtu amekaa polisi, anaiomba mahakama sasa iweze kuweza kuiamuru taasisi husika ambayo imemweka mtu kizuizini afikishwe mahakamani. Inaitwa amri ya mahakama sasa, ambayo sasa itaitaka taasisi ile husika, kama ni polisi, TAWA, TFS, TAKUKURU, Impeleke yule mtu mahakamani kuliko kuendelea kukaa kizuizini bila kujua hatima yake ikoje. Kwa hiyo pia wananchi wana haki hiyo ya kuweza wakiona kwamba sasa pengine labda kuna hilo jambo limechukua muda mrefu, basi wana sheria inawaruhusu. Kwa hiyo lengo la wiki hii ya sheria ni kutoa elimu katika mambo kama hayo. Mwananchi pia ana haki, asije akaona kwamba sasa kwa sababu nimewekwa kizuizini na mamlaka husika na siku zangu nimekaa za muda mrefu, nimekaa muda mrefu pengine ndani lakini sipati haki, basi ndugu zake wanaweza kashughulika kwa namna hiyo, au kupitia wakili wake, au wanaweza katoa taarifa pia katika ofisi ya taifa ya mashtaka, tukawasiliana na wenzetu wa polisi, TAKUKURU na vyombo vingine, basi kuona kwamba pengine kama kuna haja ya msingi yule mtu kuendelea kukaa ndani au la. Lakini kama hakuna haja ya msingi, basi tunaweza tukaandaa mashtaka haraka na kufikisha mtu mahakamani, au kama hakuna ushahidi mzuri, basi tunawaelekeza wenzetu vyombo chunguzi, basi waweze kumpa dhamana au waweze kumwachilia kwa mujibu wa sheria